Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikutana na maafisa waandamizi wa usalama jana Jumanne, Agosti 5 mwaka 2025 ili kujadili mikakati ya vita dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza, ambapo alielezwa kuunga mkono jeshi kuchukua udhibiti kamili wa eneo hilo hata kama hatua hiyo itahatarisha maisha ya mateka waliobaki mikononi mwa Hamas. Taarifa fupi kutoka ofisi ya waziri mkuu ilieleza kuwa Netanyahu alifanya kikao cha usalama kilichodumu kwa takriban saa 3, ambapo mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Israel Luteni Jenerali Eyal Zamir aliwasilisha chaguzi mbalimbali za hatua za kuendeleza operesheni za kijeshi katika Gaza. Taarifa hiyo iliongeza kuwa IDF iko tayari kutekeleza maamuzi yoyote yatakayopitishwa na Baraza la Usalama la Serikali, kauli ambayo ilionekana kulenga tofauti za kifikra zinazoripotiwa kati ya Netanyahu na mkuu huyo wa majeshi. Kikao hicho kilifanyika wakati kukiwa na taarifa kuhusu mvutano unaoongezeka kati ya Netanyahu na Zamir, ambaye anaripotiwa kupinga mpango wa Israel kuikalia tena Gaza kwa kiwango kamili. Taarifa za vyombo vya habari vya Kiebrania zinasema kuwa mpango huo wa Netanyahu unatarajiwa kuwasilishwa katika kikao cha Baraza Kuu la Mawaziri baadaye wiki hii. Miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo ni waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz, waziri wa masuala ya mikakati Ron Dermer na mkuu wa kurugenzi ya operation katika IDF Meja General Isaac Cohen. Hata hivyo, mawaziri wawili wa mrengo mkali wa kulia Itamar Ben usalama taifa na Bezalel Smotrich anayehusika na masuala ya fedha, ambao wamekuwa wakishinikiza uvamizi kamili wa Gaza, hawakualikwa kwenye kikao hicho kulingana na gazeti la Israel Hayom. Netanyahu ameripotiwa kuwaambia mawaziri wake wiki hii kuwa atatafuta kuunga mkono na baraza la mawaziri ili kutekeleza mpango wa kuikalia Gaza kwa kiwango kamili licha ya upinzani kutoka IDF. Zamir anaripotiwa kupinga vikali mpango huo, hali inayochochea hasira kutoka kwa wafuasi wa Netanyahu, huku baadhi ya maafisa wasiojulikana wakimtaka kujiuzulu ikiwa hatakubaliana na utekelezaji wa maamuzi ya kisiasa. Vyanzo vya habari vya Israel viliripoti kuwa Netanyahu ameelekea zaidi kuunga mkono uvamizi kamili wa Gaza nzima. Chanzo kimoja kilisema kuwa serikali inatambua kwamba kampeni hiyo ya kijeshi itaweka mateka waliobaki wanaokadiriwa kufikia 20 katika hali ya hatari ya kuuawa na wapiganaji wa Hamas endapo wanajeshi wa Israel watakaribia maeneo wanamohifadhiwa. Kwa sasa IDF inadhibiti karibu asilimia 75 ya ukanda wa Gaza. Mpango mpya unatarajia jeshi kushika hatamu ya maeneo yote yaliyosalia, jambo ambalo litapelekea udhibiti wa eneo zima la Gaza kuwa mikononi mwa Israel. Hadi sasa IDF imekuwa ikiepuka kufanya operesheni katika maeneo yanayodhaniwa kuwa na mateka wanaoshikiliwa kutokana na vitisho vya Hamas kuwa watatekeleza mauaji endapo vikosi vya Israel vitakaribia maeneo hayo. Licha ya hatari hiyo, wafuasi wa Netanyahu akiwemo Yair Netanyahu waliendeleza mashambulizi dhidi ya mkuu wa majeshi kupitia mitandao ya kijamii. Yair alizungumza akimshutumu Zamir kwa kile alichodai ni jaribio la mapinduzi ya kijeshi dhidi ya baba yake. Alidai kuwa Zamir aliteuliwa kwa msukumo wa waziri wa ulinzi na hata kumtuhumu kuandika kwa siri ujumbe wa X uliomkosoa Netanyahu kuhusu mpango wa kuikalia Gaza. Waziri wa usalama wa taifa Ben Gvir na alimtaka Zamir atoe tamko la wazi kuwa atatekeleza amri za viongozi wa kisiasa hata kama zitahusu ukaliaji kamili wa Gaza. Mkuu wa majeshi lazima aseme wazi kuwa atatekeleza maagizo ya viongozi wa kisiasa kikamilifu, Ben Gvir aliandika kwenye mtandao wa X. Waziri wa ulinzi Israel Katz pia alionekana kumshinikiza Zamir kwa njia ya moja kwa moja. Akizungumza akiwa katika kambi ya IDF karibu na Gaza, alisema mara baada ya uongozi wa kisiasa kufanya maamuzi, jeshi litatekeleza kitaaluma na mimi kama waziri wa ulinzi nitasimamia hilo. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa serikali na upinzani walimtetea Zamir. Waziri wa mambo ya nje Gideon Sa'ar alisema kuwa mkuu wa majeshi anawajibika kutoa maoni yake kitaalam na kwa uwazi kwa uongozi wa kisiasa. Naye kiongozi wa upinzani Yair Lapid alikosoa hali hiyo na kusema kuwa tofauti kama hizo zinapaswa kushughulikiwa kwa faragha na sio hadharani. Akizungumza na wanajeshi wapya katika kambi ya mafunzo ya kijeshi, Netanyahu hakutaja suala la kuvamia Gaza nzima, bali alisisitiza malengo matatu ya vita: kushinda Hamas, kuokoa mateka Na kuhakikisha kuwa Gaza haitoi tena tishio kwa Israel. Mpango wa kuikalia Gaza kwa kiwango kamili unaonekana kuwa ni mgumu si tu kijeshi bali pia kisiasa na kibinadamu, huku hatima ya mamilioni ya raia wa Palestina walioko ukandani na mashirika ya kibinadamu ikiwa bado haijafafanuliwa.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.